Tanzania imeshiriki mkutano mkuu wa 76 wa nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani WHO, chombo kikuu cha maamuzi kuhusu masuala yote ya afya duniani. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huo umeongozwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Nassor Mazrui. Moja kwa moja muda huu tunazungumza na Waziri Mazrui kutoka Geneva, mji mkuu wa Uswizi, kuhusu kinachoendelea katika mkutano huo. Waziri Mazrui, mkutano huo mkuu wa mwaka umekuwa na ajenda gani mahsusi hasa katika masuala ya afya duniani na hasa kuangazia suala la kutokomea kwa janga la COVID-19?
Asante sana mwandishi. Mkutano huu ni mkutano muhimu sana kwa masuala ya afya duniani na washiriki wake ni mawaziri wa nchi mbalimbali ambao ni wanachama wa WHO. Katika mkutano huu ambao ulikuwa na ajenda 27 ambazo zinaendelea kuzungumzwa kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 30 mwezi huu wa Mei. Sisi kutoka Tanzania tumekuja na ajenda muhimu nne ambazo tunaziangalia kwa makini mkubwa, lakini kwa ujumla katika mkutano huu kuna ajenda 27 ambao zitakava dunia nzima kwenye masuala ya afya.
Sawa. Sasa Tanzania waziri, Tanzania sasa inanufaika vipi na mkutano huu mkubwa kabisa katika masuala haya ya afya, na pengine katika hizo hoja unazozisema ni ipi kubwa ambayo Tanzania imekuja nayo hapo na pengine umekwisha iwasilisha?
So lazima Naam, Tanzania tumekuja na masuala ya kuimarisha afya ya msingi. Katika suala hili ni kwamba ni muhimu sana ili kufikia malengo ya kimataifa ya maendeleo ya kimataifa kufikia mwaka 2030 kwamba universal health coverage, yaani afya kwa wote, hakuna hata mtu mmoja atakabakishwa kupata huduma ya afya. Kwa hivyo ili kufikia malengo hayo lazima tuweze kuimarisha afya ya msingi, na katika ajenda hili limo, na sisi tumelifurahia sana na tumelichangia sana. Lakini jingine ni swala la kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto, ambalo vile vile ni swala zito Tanzania, kwamba ipo haja ya kupunguza vifo vya mama. Malengo ya dunia ni kuwa na chini ya watoto, yani vifo 70 kwa 100,000. Sasa hivi tuko katika 136, 140. Kwa hivyo lazima tujivute tuweze kupunguza vifo vya mama na watoto.
Asante, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa
Hiyo vile vile ni swala muhimu sana, lakini vile vile kuna swala muhimu sana sana tunalojia hapa.
naam.
Tuna peleka hoja ya kupata nafasi au fursa. Kuna nafasi ya mkaguzi wa mahesabu, external auditor, anatakiwa kufanya kazi hapa katika shirika hili. Kwa hivyo Tanzania tumetoa mmoja katika washindani ambao ni afisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, yaani NAOT. Hawa vile vile wamekuja kushiriki katika mchuano huu ambao kwamba tunatarajia kwamba wakifanikiwa tutakuwa na auditor wetu anafanya kazi hapa katika shirika la kimataifa la afya duniani.
Sawa sawa, asante sana, tunamtakia kila laheri na ashinde hiyo nafasi Mtanzania. Ni Nassor Mazrui, waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.